Kwa jina naitwa Santoro Mwagomba, ni mwenyekiti wa DUGA AMCOS. AMCOS yetu hii inakusanya mazao yani ya wakulima na wanachama ambao tunasubiria minada. Tushafanya minada mitatu. Sasa hivi korosho tulizokuwa nazo ambazo unaziona nyuma yako hapo ni kwa ajili ya soko la ndani, lakini mpaka sasa hakuna. Kwa hiyo tumeziongezea thamani, tumeamua kuzibangua kwa ajili ya kutengeneza siagi, kutengeneza kashata kupitia korosho, kutengeneza mleja na vile vile Mabibo tunatengeneza waini pamoja na juisi. Kwa hiyo tumeamua kwamba kawaida AMCOS mara nyingi ina maana msimu unapokatika ina maana shughuli haziendi. Sisi hapa tumeamua kufanya shughuli za ubanguaji angalau tukutane na msimu wa korosho unaoanza ili kuna shughuli za kiuchumi katika AMCOS yetu hii. Na sasa hivi unaona kuna bidhaa tayari ambazo umeziona hapo kwenye ofisi tayari ziko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye maonyesho ya nane. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba kwa maelekezo yake kupitia waziri wetu wa kilimo Mr. Bashe kwamba ndani ya AMCOS lazima kuna SACCOS. Tumeshaisha SACCOS na tunaizindua wiki ijayo. Vile vile ni kwamba tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tunapata ruzuku viuatilifu hivi kwa ajili ya wadudu katika mashamba yetu. Kwa hiyo na sisi pia ni kwamba tuna support hilo kwamba na ametoa maelekezo kwamba tubangue kuiongezea thamani. Tumeyatekeleza maagizo ambayo ametoa Mheshimiwa Rais kwamba lazima tubangue korosho katika AMCOS zetu. Tayari sisi tumeshalianza hilo zoezi. Hapa ndio sehemu ambayo tunakaushia korosho zinapotoka kwenye ubanguaji kwa ajili ya kutoa maganda laini. Kwenye korosho zinakuwa na hali ya joto, ili kutoa maganda. Kwa hiyo zinakata zinakuwa kwa muda kama nusu saa. Zoezi la laini. Hapa ndio sehemu ya kutengenezea siagi kama asubuhi tunatengeneza sehemu yake ya siagi hii hapa, ambapo tukichacha korosho hapa zinachakatwa zinatoka na hapa. Unaona kama hapa tulikuwa tunatengeneza asubuhi, hiyo ndio siagi yenyewe.